Of course ilipofika Ijumaa watu wakaenjoy kwamba wanaenda weekend, ikafika Jumamosi watu wakaenjoy zaidi, ikafika Jumapili watu wakaenjoy tena, hata Jumatatu naamini pia umeenjoy kwa sababu umeanza kazi, kwa sababu weekend ulipumzika. Though kitaalam ikifika Jumatatu watu wanakuwa down mpaka kuanzia mida ya saa 5 na dakika 45 eti kitaalam ndo watu wanaanza kuamka, yani wanakuwa na vibe la kutosha. So I don't know kwa upande wako leo ni Jumatatu moja nzuri sana. Karibu sana kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube. Asante kama umesubscribe, ni jambo la msingi sana kwa wewe kwa kuweza kusubscribe, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo vizuri kabisa. Tukutane hapo tuyajenge pamoja, ukutane na story nyingi sana kutoka kwenye News Basement na vitu vingine vingi ambavyo umeandaliwa. Mimi naitwa Tei, nina mengi mazuri ya kushare na wewe leo. Mtoto mzuri Ziza na leo hayupo, nimesimama mwenyewe mwenyewe. Basi naomba nikukaribishe, karibu sana kwenye News Basement. And vizuri kabisa, kwa kwanza tunaanzia 255 Jamhuri ya Wapambanaji, nazungumzia Tanzania. Of course kuna story nyingi sana, lakini naomba nikupeleke pale Geita, na kuna mwandishi wa habari kutoka Geita anatafutwa. Na kama ni mwandishi wa habari na hapa karibuni ulienda Geita, maybe ni wewe unatafutwa, inawezekana ama sio wewe. Basi iko hivi. Jeshi la polisi mkoani Geita linamsaka mwandishi wa habari wa kituo kimoja cha runinga nchini. Mwandishi huyu anasakwa kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Emako iliyoko Geita mjini. Na akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani hapo anaitwa Henry Mwaibambe amesema mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 12 kabla ya kubakwa alirubuniwa na vitu mbalimbali ikiwemo simu ya mkononi. Na kamanda amesema mwandishi huyo amekuwa akimrubuni mtoto huyo kwa manukato na simu yenye laini ambayo imesajiliwa jina la mwandishi huyo. Unajua kuna vitu unawaza jinsi ambavyo vimetokea vinasikitisha, na unapima uwezo wa huyu mwandishi. Aise, waandishi kwenye hili kidogo tuna kitu cha kujifunza na kuna kitu inatakiwa tukifanye. Sasa kamanda amesema mwandishi huyo amekuwa akimrubuni hivyo huyo mtoto na mwisho wa siku akafanya yale ambayo aliyoyafanya. Twende tukamsikilize kamanda wa polisi mkoani Geita Henry Mwaibambe wakati anatoa taarifa kwa wenzetu wa gazeti la Mwananchi akiwa anawaambia kuhusiana na tukio hili vile ambavyo lilikuwa. Kamanda, karibu.
Linamhusisha mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Emako mwenye umri wa miaka 12, kata ya Nyankumbu, tarafa ya Geita, wilaya ya Geita, mkoa wa Geita. Na mtuhumiwa wa tukio hili ni mwandishi wa habari wa kituo mojawapo cha television hapa nchini akiwa.
Sawa, sio tu kwamba labda ni mwandishi lakini ni kosa kisheria. Alafu inakuwaje watoto? Yaani inakuwaje unamtamani mtoto wa miaka 12? What's so special there? Yaani unaona nini, unawaza nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Ni maswali ambayo mimi huwa najiuliza sana. Yaani najiuliza sana. Ni ukatili wa aina gani unakuwa nao mpaka ukamtamani mtoto? Alafu mwandishi mwanangu, mshikaji kwenye tasnia yangu kabisa, yani umenisononesha. Hii nzito. Unajua we don't know tunatakiwa kuficha watoto wetu wapi, tunatakiwa kuficha ndugu zetu wapi, kwa sababu popote utamuogopa. Kuna kipindi tulileta kesi za walimu hapa, sasa imekuja mwandishi, zitakuja kesi yani kadha wa kadha hapa tutakuwa unazipata. Hii kidogo inasikitisha. Tuondoke huko mkoani Geita kwa sababu mimi imenisikitisha kiukweli, na twende mkoani Kilimanjaro. Labda tuone huko kunani kwenye kijiji cha Kiou majira ya saa 7 usiku, yani kwa mkia jana, tukio la kusikitisha sana limetokea. Hii ni baada ya mama mmoja anayetambulika kwa jina la Anna Didas mwenye umri wa miaka 68 kuwasha moto kwa lengo la kuua wadudu aina ya siafu waliopo wameingia kwenye nyumba yake. Sasa kwa bahati mbaya moto huo ulishika sehemu ya nyumba na nyumba hiyo ilianza kuteketea kwa moto, na kwa bahati mbaya ndani kulikuwa na mtoto wake anaitwa Melkizedek Kilimo mwenye umri wa miaka 28 ambaye alikuwa ni mlemavu wa miguu, na moto huo ulifika mpaka sehemu alipo, na kwa bahati mbaya aliungua na kupoteza maisha. Sasa mama yake alijaribu kumwokoa lakini alishindwa, na watu waliofika eneo hilo walimkuta mama huyo akiwa na majeraha huku mwanae akiwa amekwisha fariki. Sasa diwani kata ya Kilema Kaskazini anaitwa Anna Limo, yeye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na tayari mama amepelekwa hospitali na jitihada za kuendelea na kukusanya mwili wa marehemu na kuweka sehemu inayotakiwa kuwekwa zimeendelea. Kwa hiyo nitoe pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki, nitoe pole sana kwa familia, lakini pole kwa Tanzania. Vitu kama hivi tuongeze umakini. Ndio unaweza kusema siku inakuwa imefika, lakini tunatakiwa tuongeze umakini sana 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 sana. Kumekuwa kuna visa kama hivi sana.
Unataka uue labda mdudu kwa moto, lakini moto unakuzidi nguvu na leta madhara kama haya, na unachukua hata uhai wa watu wengine kama huyu binti, huyu Melkizedek, alikuwa ni mlemavu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Na mara baada ya kupiga hiyo story tutaenda zetu nje ya Tanzania. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu CLOUDSMEDIA on YouTube. Mimi naitwa Tei, usiondoke. That's right, asante. Nilikwambia usiondoke na good enough hujaondoka hapo. Umeendelea kutazama CLOUDSMEDIA on YouTube. Usiache kusubscribe na pia usiache kupita kwenye page yangu ya Instagram. Mimi natumia This is Tei au CLOUDSMEDIA. Unaweza kupita Clouds FM TZ au Clouds TV. Usisahau pia kupita Choice FM _TZ. Unakutana na story nyingi sana. Na kudondosha Malawi right now na kuondoa Tanzania, tunaenda pale Malawi. Sasa kama unakumbuka, wiki kadhaa zilizopita tuliripoti kukamatwa kwa mchungaji maarufu barani Afrika anaitwa Mchungaji Bushiri, na mapema mwezi huu aliachiwa kwa dhamana baada ya kushikiliwa kwa kosa la utapeli na utakatishaji fedha. Huyu Bushiri uliletewa hii taarifa. Sasa mchungaji huyo ameonekana kwenye mitandao ya kijamii akiongea na vyombo vya habari, amesema amefanya hivyo ili kusafisha jina lake. Sasa wakati anasema hayo, aliongeza pia kwa kusema wakati akiwa Afrika ya Kusini kulikuwa na majaribio kadhaa ya kutishia maisha yake, lakini mamlaka ya nchi hiyo hazikuchukua hatua yoyote, na amesema swala la kukwepa dhamana ni njia ya busara ya kuyalinda maisha yake. Sasa lakini swala kubwa lililozua gumzo ni namna gani mchungaji huyo aliweza kusafiri kurudi Malawi wakati bado ana kesi ya Afrika ya Kusini. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kimezua gumzo sana. Kuna madai ya kwamba mchungaji huyo alitoroka na ndege ya rais wa Malawi akiwa na Rais Lazarus Chakwera, jambo ambalo ofisi ya rais ilikanusha kuhusika nalo. Though mtaani kuna hayo maneno kutoka Afrika Kusini. Kwa sasa kinachoendelea ni majadiliano, watu wanazidi kuleta majadiliano kuona haya mataifa mawili yatashirikiana kuweza kumkamata ama ndio itakuwa imepotea kama kupotea. We don't know, let us wait and see. Kitakachotokea hapa hapa kwenye News Basement utakipata vizuri. Kama si mimi basi Ziza Mona ama sisi wote kwa pamoja tutakusogezea story yoyote ambayo itakuwa imetokea hapa, iwe Tanzania, nje ya Tanzania na sehemu zingine zozote zile. Basi right now subiri tena, nikija nakuja na story za kimichezo na burudani. That's fine. Weekend ilikuwa na vitu vingi sana ambavyo vimeendelea. By the way, kwenye upande wa michezo na burudani, welcome again. Wewe pia huenda ulikuwa umeshiriki michezo ya hapa na pale, ulibeti, ulifanya nini? Si ndio? Chochote kinawezekana kikawa kilitokea. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, 96 kupitia kituo cha NBC. Do you remember? Kama wewe ni mfuatiliaji au ndo hapa katikati kidogo hizi mambo zilishapita au unakumbuka chochote? Sasa naomba nikwambie sasa, na unafuatilia vitu vya nyuma, you know what I'm talking about, si ndio eh? Sawa, tuachane na hiyo. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kutokea kesho kwenye taifa letu sisi ni timu yetu ya taifa kucheza marudiano tena na timu ya Tunisia, na unajua tulipigwa ile ya kwanza eh? Lakini tuzidi kuombea timu yetu ya taifa. Possibility ya kuwapiga jamani kubwa sana, na tukaelekea mbele zaidi. Na naomba nikukumbushe tu, walinyosha kigoli kimoja, though point tatu walichukua, lakini kigoli kimoja huenda sisi tukawapiga zaidi ya moja, tukawapiga tatu na kuendelea, na tukabaki na pointi zetu tatu. So tujitokeze kufanya maombi kuiombea timu yetu, lakini pia inasikitisha na kusononesha pale ambapo utakutana nyumbani tena mnapigwa tena kidogo, unapata sonono la moyo. Asante za kutosha zikufikie wewe ambaye unatazama right now kwa kutokata tamaa na kuendelea kuamini kwamba story bado zinapatikana hapa. You're the best over there kwa kuendelea kuwa mwanafamilia. Of course tunahitaji familia kubwa sana ya News Basement, na kama unataka kufanya matangazo na News Basement, mimi nakukaribisha ofisini kwetu Clouds Media hapa Mikocheni, lakini pia unaweza hata ukani DM mimi kwamba Tei, nataka tufanye na wewe. Mimi natumia This is Tei. Kijana ambaye yuko nyuma ya kamera ma main ni mshikaji mmoja chali chali hivi anafanya mambo makubwa sana, Haugens Kisanga. Unaweza kumcheki pia kwenye page yake ya Instagram, anatumia haugens.kisanga. Sawa, mcheki huko alafu mtapiga story na mtabadilishana maujuzi mengine mengi sana. Ray Samu Mtitu kwa kuandaa story hizi zote na kila kitu kimekuwa poa sana, ndo producer wa hii News Basement. Kwa niaba ya Ziza Mona, mimi naitwa Tei. Kikubwa ambacho nakuacha nacho hivi sasa ni kukuombea mafanikio mema na Mwenyezi Mungu aibariki siku yako vizuri kabisa. I'm out.